Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, habari za asubuhi, habari za asubuhi wanavumbua TV. Karibuni sana katika kipindi kingine ambacho tumekuwa tumetembelea tena uwanja wa Kaunda, uwanja wa Kaunda, viwanja vya Jangwani huku, yani viwanja vya Yanga Sport Club. Hata unavyoona unaonekana jengo la Yanga lile pale na bendera yake, ndio muonekano uliokuwa unaonekana sasa hivi baada ya mafuriko kutoka toka kidogo, sababu mvua bado zinaendelea, tunaweza kusema mafuriko yametoka kidogo, sababu hivi leo ninavyoongea na nyie hapa, japokuwa ni asubuhi, mimi clip nilichukua jana jioni, nimeona kwamba niwaletee leo asubuhi, maana mitambo ya jana haikuwa vibaya, mitambo yetu kwenye studio zetu. Kwa leo nimeamua nitengeneze clip niwaletee kama muonekano wa uwanja wa Kaunda, maji yalivyotoka ndo hivyo hapo. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na leo ni mvua, nitaenda kufuatilia tena kama kuna mafuriko tena, maana pale ni sehemu ya mafuriko muda wote. Okay. Baada ya Yanga kuandaa uwanja wao na kuweza kuleta udongo ili waweze kufukia fukia kwa sababu kwa ajili ya kujenga uwanja wao, uwanja ambao utakuwa wa mazoezi. Huu uwanja ni uwanja ambao upo pembezoni hapa hapa kwenye jengo lao, na jengo lao hilo lipo pembezoni mwa jangwa ambao wanasema Jangwani, na ni kweli ni Jangwani kama unavyoona, sababu huku ndiko ambako maji yanapita na magugu mengi sana yapo huko. Sasa sehemu hii tuliyoonyesha tunairudia rudia ndio sehemu kavu. Maana yake ni kwamba tunataka tuonyeshe sehemu kavu, na hao watu walikuwa wamevaa wamejifunika miamvuli, nami nilivyokuwa nachukua hiki kideo nilikuwa nachukua huku najitahidi tu, kamvua kalikuwepo, kalikuwa kananyesha. Si unajua Dar es Salaam ni muda wa mvua kipindi hiki. Kwa hiyo miamvuli ilikuwa kwa ajili ya kujikinga. Watu wengi walikuja kushuhudia tena, walihisi labda kuna mafuriko, lakini sivyo, hakukuwa na mafuriko, lakini kulikuwa na jinsi gani udongo unavyoonekana. Najua wengi sana mnajua kuhusu mafuriko yakitokea udongo unakuwaje. Ushahidi ni kwamba nyewe mnajua, lakini udongo wa Dar es Salaam ni tofauti labda na udongo wa kwenu huko uliko wewe, japokuwa unanisikia mimi. Udongo wa Dar es Salaam ni wa mawe mawe, yani ni kama mchanga mchanga na mawe mawe. Kwa mtu mvua inaweza kanyesha leo, hata kama ingekuwa kama vipi maji hapo chini, unaweza kupita juu ya udongo, sababu ni kama inachuja maji na huwezi, yani ni kama si udongo gani una mawe mawe fulani hivi, yani unaweza kupita tu juu ya udongo lakini umelowa maji, lakini huwezi kudidimia labda kwenda chini. Sasa ni udongo ambao uko vizuri, hata watu wakivaa viatu wanapita tu kama mvua ilikuwa inanyesha. Katika habari hii tumeleta sisi kama Wanavumbua TV ili kuwaletea uwanja wa Kaunda ulivyokuwa kwa sasa hivi, maana tunaleta uwanja wa Kaunda kwa sababu ya kujua kwamba uwanja wa Kaunda ni timu iliyopo hapa, ni timu kubwa ambayo inafuatiliwa na mashabiki wake wengi sana Tanzania na hata nje ya Tanzania. Ni uwanja ambao ni maarufu kwa maana ya kwamba Yanga Sport Club upo hapa. Labda isingekuwa Yanga la sisi waandishi wa habari tusingekuwa tunakuja huko kwa sababu ya kujua tu ni mafuriko, au tungejua tu ni sehemu tu muhimu ya maji na kupita, sababu ingekuwa kama labda kwa mafuriko yakizidi sana tungekuwa tunakuja kuchukua mafuriko kwamba ni mafuriko tu yalitokea mitaa ya Jangwani, lakini ni mafuriko ambayo yanastahili kwa kipindi chake, maana yanatokea kipindi cha mvua ambacho ndo hiki hapa. Katika habari hizi tumekuja kwenu ili kuwaletea hizi habari muweze kujua ya kwamba mvua ndiyo iliyosababisha mafuriko. Lakini katika yote kwa yote, sisi Wanavumbua TV tunajitahidi kuleta habari hizi ili muangalie kwamba sisi ni wakweli na ukweli wetu unaonekana kwenye vitendo. Na hilo gari ndilo gari ambalo yamepaki pembezoni mwa huu uwanja, lakini ukiangalia kwa juu utakuta kama kuna mawingu fulani. Ndio hiyo ndo hali ya Yanga ya Dar es Salaam kwa kipindi hiki, sababu ni kipindi cha mvua, muda wote inatamani kunyesha mvua, na mpaka sasa hivi ninavyoongea na nyie, kama mvua inanyesha sana tu, mpaka watu tumeshindwa kutoka nje, tulipo ndani tu kama Kama ni kutoka nje ujue najilazimisha kutoka nje, lakini Dar es Salaam imetapakaa na mvua. Kwa habari hizi zimekuwa ni nzuri, kama unavyoona kule kwa juu kule kwenye gorofa lile kuna manyunyu yanadondoka dondoka kwa chini, kwamba yanaonekana kwamba yani mvua bado inanyesha. Habari hizi zimekuwa ni nzuri, habari hizi zimekuwa ni mbaya kwa wanayanga kuangalia uwanja wao. Ukicheki sasa huku ndo kipande ambacho tumechukua kipindi hicho mvua ili mjuzi, yani mafuriko yalivyotokea. Kwa hiyo tumechukua kipande ili ushuhudie kwamba mafuriko yalikuwa ni hatari mpaka alifikia sehemu fulani huko, na kuna uwanja ulizama huko, ulizama kwenye minazi huko ulizama, na hii ilikuwa ni ndege ambayo ilikuwa inapita siku hiyo ambayo tulileta habari za uwanja wa Kaunda. Leo ni habari nzuri kuwaletea kwamba uwanja wa Kaunda unaonekana vizuri tu. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.